Mume wangu, vipi hali yako kwa sasa?
Namshukuru Mungu, lakini bado hali.
Unajua una wiki 2 sasa tokea uanze kuumwa.
Tuombe Mungu tu anijalie niepukee hii mitihani, nipone tu kwa haraka.
Na pesa za matumizi pia zimetuishia.
Najua inabidi uende nyumbani ukawaambie watakupa hela.
Yaani mimi nitoke hapa niende nyumbani kwenu Sukita mimi eti jamani, nimekuja kuchukua pesa za matumizi, mme wangu kaniagiza, mme wangu yupo kitandani anaumwa, eh? Hivi una akili timamu wewe? Inakuingia kabisa akilini hayo maneno yako, si ndio? Sio mimi.
Mke wangu, hii ni mitihani tu. Unajua, ningekuwa natoka ingekuwa rahisi mimi kukutafutia chakula, ndio maana ulikuwa unapata chakula unachokitaka. Haya yote yatakwisha.
Kwa hiyo unataka mimi nikajiuze, si ndio? Ili nipate kukuhudumia, nipate kujihudumia, nikupikie uji, nijinunulie chakula na wewe ule pia, si ndio? Eh, ndio.
Usiseme hivyo mke wangu, nikipona mambo yote yatakwisha, mambo yatakaa sawa. Hapa nilicho nacho mimi ni kuumwa tu, sina kingine. Siwezi, sina chochote chochote zaidi ya kuumwa.
Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye usielewa? Sasa wewe kama unaumwa mimi inanihusu nini? Kwa hiyo mimi niishi vipi labda? Hivi naomba uniambie kitu kimoja. Mwanzo kabla hujaniona ukanileta ndani ya hii nyumba, ulisemaje wewe?
Nilisema nitakutunza.
Si ulisema utaniweza, utanihudumia, utanilisha na kunivisha na kila kitu. Leo hii unaumwa hapa, sasa mimi nifanyaje? Usiniuzi, umenielewa? Naomba usiniuzi.
Shika simu hii hapa.
Sasa mimi simu niifanyaje?
Nenda kaweke bondi, alafu nikipona nitaikomboa.
Na ile ni yako nikaweke bondi.
Utaitoa tu, utanisaidia kutoa, alafu utaiacha.
Kitu kimoja, naomba jitahidi upone haraka ili upate kunihudumia na usijifanye kila siku eti naumwa naumwa naumwa. Yaani ukijiweka kinyondinyondi hapo hatutoelewana. Naomba jitahidi upate kupona, unihudumie, nahitaji huduma. Nadhani umenielewa.